Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amewataka wafanyabiashara wote kutotumia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa lazima kubadilisha bei ya vyakula. Amesema hayo alipokuwa akizungumza na mamia ya wananchi waliohudhuria kilele cha maonyesho kuelekea siku ya wanawake duniani yaliyofanyika katika kata ya Bugarama wilayani Kahama mkoani Shinyanga.
Wafanyabiashara wa vyakula na wenye maduka ya vyakula tunawaomba sana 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 wasiende kubadilisha bei kwa sababu ya nafasi hii iliyoko. Watafikiri wanakwenda kuchuma faida, lakini mwisho wake wanakwenda kuchuma dhambi. Sioni kama kuna sababu ya kuchuma dhambi katika kipindi hiki cha siku 30 au 40 zilizoko. Niwatakie kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na katika siku hizi za Kwaresma, ili Mungu akitujalia basi tufike salama na tuendelee kufurahia uwepo wetu na amani yetu katika nchi.
Aidha, amehimiza watu wote kusimamia na kupiga vita ukatili wa kijinsia na kuwataka wanaume kama walezi pia kulea watoto wote kwa usawa bila kubagua jinsia zao.
Hapa tunaambiwa sisi akina baba tuendelee kuwa bega kwa bega na akina mama katika kulea nini? Katika kulea familia zetu. Tena sio kulea tu, kulea bila ubaguzi, kuhakikisha kwamba watoto wa kike na watoto wa kiume wote kwa pamoja tunawalea katika misingi iliyo bora, na ili wakue kwa pamoja kwa ajili ya maslahi ya maendeleo ya nchi yetu.
Mheshimiwa Macha ameongeza kuwa watu wote wajitokeze kushiriki katika fursa mbalimbali za kiuchumi na kuwa siku hii ni matokeo mazuri ya kuunda mfumo mzuri wa maendeleo kijinsia.
Jitokeze kwa wingi kushiriki katika fursa za uchumi. Fursa za uchumi tumezieleza. Mimi nawashukuru na kuwapongeza sana wajasiriamali ambao mmenionyesha kazi zenu za kiuchumi. Wako ambao wameonyesha kazi za kilimo, kuongezea mazao ya kilimo thamani, na wametueleza kwamba tayari waliwahi kupata mkopo wa shilingi milioni 15 na sasa hivi wanaendelea na kufanya shughuli za kilimo.
Naye diwani wa kata ya Bugarama Bi Priska Richard Msoma amesema
Naamini kabisa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta kwenye kata ya mwanamke, pia tunamwenzi yeye kwamba amefanya vizuri na sisi wamama tunaweza tukafanya vizuri. Lakini pia eneo ni tulivu, linafikika kwa urahisi na wananchi wako tayari kupokea matukio ya namna hii kwa ajili ya kujifunza.
maonyesho haya yameambatana na huduma kutoka taasisi na mashirika mbalimbali. Elia Ivan Balbate ni mtumishi kutoka hospitali ya kata ya Bugarama, amekuwa na haya ya kuzungumza.
Mwitikio wa wananchi umekuwa ni mkubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi na walio wengi wamefurahia huduma ambazo zinatolewa hapa. Katika mwendelezo wa huduma zetu, kuna wale ambao tumewabaini wako na changamoto na tumetoa rufaa na wanaendelea kupata huduma kituo cha afya Bugarama.
Maonyesho haya kuelekea siku ya wanawake duniani yamefanyika maalum kupisha maadhimisho ya kitaifa tarehe 8 mwezi wa 3 huko jijini Arusha. Siku ya wanawake duniani ilianzishwa mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia siku hii itumike kama siku ya kumbukumbu ya siku ya mwanamke duniani. Mimi ni Pili Mkono na hii ni Mjasilia TV.